Katika maisha yako, moja ya vitu ambavyo ni muhimu sana kuomba kwa Mungu, omba Mungu akupe watu sahihi na si watu wazuri. Wakati mwingine maishani mwetu tumejikuta tukitafuta watu ambao ni wazuri. Kila mtu ni mzuri kwako, lakini huhitaji watu wazuri hasa kwa ajili ya future yako. Huhitaji watu wazuri hasa kwa ajili ya maono yako. Unahitaji watu sahihi kwenye maisha yako. Unahitaji Mungu akuinulie watu sahihi kwa ajili ya maono yako. Leo nataka nizungumze jambo kuhusiana na watu ambao wanatuzunguka maishani mwetu. Wakati mwingine tumejikuta tumezungukwa na rundo la watu ambao ni wanafiki. Mnafiki ni mtu wa namna gani? Mnafiki ni yule anayejifanya ni rafiki yako nje, wakati ndani ni adui yako. Huo ndio unafiki, au hiyo ndio maana ya unafiki. Yaani ile hali ya mtu ndani ni adui, lakini nje ni rafiki yako. Huyo ni mnafiki. Sasa hawa watu ni hatari sana unapokaa katikati ya watu wa namna hiyo. Na ndio maana wakati mwingine ikiwezekana, kwa usalama wa maono yako, hata usijitengenezee marafiki wengi my dear. Wewe tumia muda mwingi sana kufocus kwenye kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Usihangaike sana kutafuta kuwa na marafiki. Maono ni ya kwako. Maono huwa sio ya watu wawili. Maono huwa ni ya mtu binafsi. Una hatari na una hasara kubwa kama utakuwa unategemea kutafuta timu ya watu ili uweze kutimiza maono, maana maono sio ya hao watu, ni ya kwako. Kama unataka kufanya mambo makubwa, jifunze kusimama mwenyewe na maono yako. Alafu Mungu mwaminifu aliyeweka maono ndani yako ataanza kuleta watu sahihi. Si rahisi wewe kujua watu sahihi kwa ajili ya maisha yako isipokuwa kwa njia ya maombi, lakini Mungu anajua watu sahihi kwa ajili ya kila alichoweka ndani yako. Mungu akuinulie watu sahihi. Mungu akupe watu sahihi kwa ajili ya huduma iliyo ndani yako. Mungu akupe watu sahihi kwenye biashara yako. Mungu akupe watu sahihi kwenye maisha yako ya kila siku. Hao ni watu wa maana na wa muhimu sana kwenye maisha yako. Bwana kutenge na watu wanafiki ambao wewe ukiinuliwa mioyo inawauma. Unajua kuna watu wanakufurahia wewe kwa sababu wanajua uko chini. Wanakufurahia wewe kwa sababu wanajua wao wako juu yako, na furaha yao kila wakati ni kuona wapo juu yako. Sasa siku Mungu ataamua kukukumbuka na Mungu aanze kukupeleka level nyingine, ni wale wale walijidai rafiki zako, utashangaa wamegeuka kuwa adui. Na mtu anapogeuka kuwa adui, si lazima kwambie sasa nimeshakuwa adui yako, lakini vile vitu anakufanyia utajua sasa huyu hayuko pamoja na mimi. Ni yule yule alikufurahia wakati upo chini, lakini wakati Bwana ameanza kukupeleka level zingine, anaanza kuona vibaya, anaanza kusikia vibaya. Maana yake huyu alikuwa mzuri kwako, lakini hakuwa mtu sahihi. Mtu sahihi anapoona wewe unainuliwa, ndiyo furaha yake. Anapoona wewe Bwana anakubariki, ndipo huongeza maombi ya shukurani kwa Bwana. Lakini watu wazuri wao wanafurahia wakati upo chini pale, wanafurahia hivyo. Wakati siku umeanza kuinuka, basi moyo unaanza kuumia. Unajua kuna watu wanatamani wewe uaibike, na hata hawana sababu. Yani hata ukijiuliza au ukimuuliza hivi, kwa nini hasa unatamani niaibike, hata kuwa na sababu za msingi kukueleza, lakini shauku ya moyo wake, yani furaha yake tu asikie kwamba biashara yako msingi umekata, basi yeye hapo atakunywa na soda, asikie tu kwamba mchumba amekuacha, yani yeye ndio raha yake. Kuna watu wako tu na mioyo ya namna hiyo. Asikie tu kwamba wewe umedhalilika, basi hivyo ndio raha ya moyo wake. Na mimi nasema katika jina la Yesu, hautaaibika. Mungu atakuwa nguvu yako na Mungu atakuwa utukufu wako. Ninasema katika jina la Yesu, Mungu hataruhusu uaibike. Mungu hataruhusu adui zako wapate kicheko eti kwa sababu wewe umeanguka. Hapana, Mungu ni Mungu mwaminifu. Mungu ni Mungu mwema, hataacha uaibike, hataacha mambo yako yaharibike. Yaani kuna mtu halali anafikiria tu lini nitasikia yule mtu ameharibikiwa. Kwa jina la Yesu hautaharibikiwa. Mtunga Zaburi anasema shimo wamenichimbia watatumbukia wenyewe. Acha nyavu walizokutegea zikawanase wenyewe kwa jina la Yesu. Maadamu huna hatia nao, maadamu hujawakosea chochote, lakini wanapanga mipango ya kukuangamiza, wanapanga mitego Ya kukunasa wewe. Yupo Mungu mbinguni, hata ruhusu miguu yako inaswe na nyavu zao. Kwa jina la Yesu, ile ile mitego waliokutegea itawanasa wenyewe. Yale yale mashimo waliokuchimbia watatumbukia wenyewe. Maana Mungu ni Mungu wa haki, ni Mungu anayehukumu kwa haki, ni Mungu mwaminifu. Kama moyo wako uko safi kwa Bwana, wala usiwe na hofu ya maadui. Amesema yeye mwenyewe atapigana na adui zetu. Amesema yeye mwenyewe atakuwa adui wa adui zetu. Kama wewe mahusiano yako na Bwana yako vizuri, uwe na uhakika atapigana vita yako. Uwe na uhakika atakuwa mtesi wa watesi wako, na uwe na uhakika atawalaani wanaokulaani wewe, na atawabariki wanaokubariki. Usiogope, songa mbele. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Nasikia mzigo wa kuzungumza na mtu ambaye ana maono ndani ya moyo wake, lakini kila wakati anaona mbona siwezi, siwezi, nahitaji watu. Huhitaji watu, na mhitaji Mungu peke yake, na Mungu huyo ndiye atakayekuletea watu sahihi. Wewe endelea mbele, uwe hodari, uwe na moyo wa ushujaa, ukatimize maono ambayo Bwana ameweka ndani yako. Aya, ili kutimiza maono maidia, hakutaki watu walegevu. Inahitajika uhodari, inahitajika ushujaa. Nikashangaa wakati Mungu anamkabidhi Joshua kijiti ambacho kilikuwa kwa mtumishi wake Musa. Mungu kitu cha kwanza alimwambia Joshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Ninashawishika kuamini kwamba Mungu alikuwa anamwambia Joshua, mimi nafanya kazi na watu ambao ni mashujaa na ni hodari. Hao ndio Mungu ninajitukuza kwenye maisha yao. Hao ndio Mungu ninajidhihirisha kwenye maono walionayo. Unahitajika kuwa hodari, unahitajika kuwa shujaa. Kutimiza maono si kitu rahisi mpenzi wangu, si kitu rahisi mpendwa wangu. Kama kuna kitu kigumu ni kutimiza maono. Na kila wakati nawaambia, shetani hashughuliki na watu ambao hawana kitu ndani. Shetani anapigana na watu ambao wana vitu ndani. Oh, sasa simama imara, uwe hodari na uwe shujaa. Fanya kile ambacho Bwana ameweka ndani yako, na kwa wakati na majira Mungu mwenyewe ataanza kukutambulisha. Mungu mwenyewe ataanza kukuonyesha kwa watu wewe ni nani. Wewe usijisemee, wewe endelea kufanya kile ambacho unasikia kufanya. Ya wewe uhitaji kuzungumza na watu kwamba mimi ni nani. Wewe simama na kile kilicho ndani yako, alafu Mungu mwenyewe kwa wakati atakutambulisha. Mungu mwenyewe kwa wakati atakudhihirisha. Mungu mwenyewe kwa wakati atakubariki na kukuinua. Songa mbele, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Mungu akutenge na watu wabaya. Mungu akuondolee watu wanafiki kwenye maisha yako. Mungu akuinulie watu wazuri. Mungu akupe watu watakaosimama na maono yako. Wewe uliye na maono unayenitazama sahihi, Mungu akutendee hayo katika jina la Yesu. Amen. Naitwa Pastor Leah Amos kutoka House of Hope Worship Center. Tuko Mbezi Luis pale stendi. Ukifika Mbezi unakuwa umefika. Karibu sana na Mungu wa mbinguni akubariki. Love you so much. Amen.